Ni kauli nzuri japo si kauli ya ghafla. Unajua kutafuta ubora lazima kwanza uwe kwenye process ya muda mrefu, yaani uanze kuandaa wachezaji, ukitoka hapo ndio uje uassemble timu moja ya taifa ambayo itakuwa genuine, itakaa kwenye lifespan ya muda mrefu. Baada ya hapo sasa ndio tuanze kuexpect hilo factor nzima ya ubora. Lakini kwa hivi sasa issue pekee iliyobaki ni namna gani tunaenda kuiapproach hii michezo miwili, na factor ambayo naiona binafsi ni moja tu, lazima tuende kwenye hii michezo tukiwa na commitment ya hali ya juu sana. Tukizungumza commitment, kwanza ni lazima call up ya timu yetu ya taifa izingatie kitu kimoja tu, wachezaji ambao kwa muda huu wao ndio wapo kwenye form imara. Hiyo ni call up. Tukija sasa kwenye squad ambazo zinaanza the same, kwamba wale wachezaji ambao wapo kwenye viwango bora kwa muda huo, wachezaji ambao kwa muda huo wameclick, wameshawaka, hao ndio wachezaji wa kupewa nafasi. Jana kwenye Kipenga Xtra tulikuwa tunatolea mifano ya hii kauli kwamba namna gani wachezaji ambao tunajua taifa letu halina wachezaji wakubwa sana. Tuna wachezaji wengi ambao ni average, lakini wakiwa kwenye form zao mara nyingi wamesaidia kutuvusha na kutupeleka kwenye mashindano makubwa. Mfano tuliotoa hapa, tulitoa mfano wa mtu kama Ditram Nchimbi. CHAN iliyopita Ditram ndo alitupeleka yeye kwa goli alilofunga. Ni mchezaji ambaye kwa asilimia kubwa sio mkubwa, lakini kwa kipindi kile anatoka Polisi, Young Africans alijichanganya akala hat-trick pale, akaja akaendelea kufunga. Kumbuka mpaka anaitwa alikuwa na almost goli 7.
Kwa shamba la bibi ile.
Yes, Shamba Habibi. Kama mpaka anakuja kuitwa alikuwa na almost goli 7 kwenye ligi. Kaitwa kwenye mashindano ya CHAN, mchezo wa kwanza chuma katupeleka kwenye CHAN. Baada ya hapo kuna moments fulani ambazo tulishawahi kuishi na Waziri mchezo dhidi ya Zambia hapa.
Ya juzi ile.
Yes, alikuwa kwenye form kweli kweli, kaitwa, katupia goli, tumechukua alama kwenye mchezo dhidi ya Zambia. Lakini huko nyuma tulikuwa tuna mtu anaitwa Elias Maguri. Elias Maguri naye alikuwa zile moments zake kwamba sio mchezaji mkubwa, lakini alikuwa kwenye form fulani ambayo alivyoitwa Algeria alikuja hapa alikula chuma goli la Elias Maguri, japo mchezo uliisha kwa sare baadaye. Kwa hiyo hata hivi sasa tunaenda kwenye hii michezo, factor ya kwanza ya kuzingatia, tuende tukaite wachezaji ambao wapo kwenye viwango vyao regardless ubora wao, hata wakiwa kwenye viwango vya wastani, wakipata nafasi hiyo huo kwenye viwango vyao vya wastani, wana uwezo wa kutuvusha, japo si safari nyepesi, ni safari ambayo inahitaji sana usahihi, yani mbinu ziwe sahihi, wachezaji siku hiyo waamke sahihi, yani maandalizi yawe sahihi ili sasa tu qualify kwenda kwenye mashindano ya AFCON ya mwakani.
Okay, anyway, ukimsikiliza Medali anazungumzia issue nzima ya kuwekeza. Swala la kuwekeza sio la leo, ni la muda mrefu sana. Unafikiri kwa mtizamo wako wewe, tujipe muda wakati ambao mashindano mengine yanaendelea wa kuitengeneza hiyo timu anaizungumzia kwamba tuwekeze, maana anadai kwamba turudi tuwekeze.
Yeah, of course football ni lazima uwekeze ili uweze kupata mafanikio. Ni mara chache sana shortcut huwa inasaidia kupata matokeo chanya kwenye football. Na hiyo mara nyingi huwa kwenye ngazi za vilabu, kwa sababu una luxury ya kwenda kununua. Ndio hiyo tunasema shortcut. Sasa utaenda utakusanya wachezaji wenye vipaji vikubwa watakupa ubingwa. Lakini kwenye timu za taifa kama huna timu huna timu. Kwa hiyo inabidi uanze mchakato wa kutengeneza timu, na sio aibu na si dhambi, si kitu kibaya, kwa sababu hata mataifa makubwa barani Ulaya ambao tunayashabikia tumeona Ujerumani walikopitia kipindi kigumu, wakarudi chini, wakareform namna ya ligi yao. Elimu lazima uwe nao. Kwa hiyo je, sisi tuna walimu wa grassroots wazuri wa kuanzisha hiyo project ya kuanza kuandaa wachezaji kuanzia chini? Wapo wangapi? Tuje kwenye issue ya facilities, viwanja. Tuna viwanja vya kutosha wachezaji kuweza ku train kuanzia hapo mafunzo yao?
Miundombinu
Sababu tunaona sasa hivi hata ile maeneo ya wazi ambayo zamani yalikuwa yapo, sisi wakati tunakuwa tulikuwa tunacheza mpira, sasa hivi yameshachukuliwa na yanajengwa. Kwa hiyo unakuja unaangalia pia kuna uhaba wa maeneo ya kufanyia mazoezi. Cha tatu, mimi nafikiri kuwe kuna program maalum ya kuweza kumonita vijana ambao tunawazalisha. Vijana wetu wakishatoka kwenye mashindano fulani huwa wanapotea. Mfano kuna wale Serengeti Boys, mara mbili tumeshindwa kumaintain wale wachezaji.
hiyo ya 17 hiyo.
Yes. Kwa unakuta kwamba tunazalisha labda kuna wachezaji ambao Wametoka kwenye academy fulani, labda kwenye kituo fulani, walikuwa bora.
Kuna vizazi viwili at least tumepata baadhi ya wachezaji. Kuna kile cha 2015 kina Kibabage, alafu kuna na cha 2017 kina Kibabage, alafu 19 kina Kelvin John.
17, 19.
At least pale kuna wachezaji kina Ngodia, kina
Kevin John, yes.
Lakini nani wapo kwenye system
Foba. Wako zaidi ya 10 wale wako katika nini na wanashiriki ligi mbalimbali. Kevin John sasa hivi yuko barani Ulaya. Kuna Ngodia Richardson, kuna Zuberi Foba.
Unajua nini Warda? Umesikia? Issue iko sehemu moja. Issue niko sehemu moja ndogo sana. Sisi wakati tunasema kwamba hao wapo wanashiriki kwenye ligi mbalimbali, timu ya taifa wanaitwa, wanaitumikia timu ya taifa, lakini wenzetu yaje kwenye timu ya taifa, ni wangapi ambao wanapenya kucheza kwenye timu ya taifa?
Manake kwanza
Kina Dickson Job ndio unakuta yani wako wachache.